And welcome to Discipleship Class. This is a space where we help you in practical ways that can help you grow in your faith and also your relationship with God. And I'm having Pastor Philip Mulinge with us today. We are still continuing in the book of Galatians. We have been doing chapter 1, 2, and 3. If you've not watched, you can go to on YouTube and Facebook and watch previous episodes. So today we are in chapter 4 from verse 1 to 7. And before that, our pastor can say hello to us.
Yes, hello everybody. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you for tuning in on Mizpah TV. We believe you are being blessed wherever you're watching us in Nakuru and outside Nakuru. God bless you for tuning in in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Yeah, so Pastor, chapter 4.
Yeah. Yes, yeah. We are in Galatians chapter 4. Tumekuwa tukisoma Bible na tukasema ya kwamba ni vizuri watu wajifundishe kusoma Bible.
Yeah. Mm-hmm.
So please have a Bible. Do you have one? It is important to have one.
Mm-hmm.
Ni vizuri uwe na Biblia yako na uwe unaisoma, kwa sababu kuna utamu wa kujionea mambo wakati unasoma katika Biblia, na tumekuwa tukikusaidia kuelewa jinsi unaweza chambua maandiko as you study the word of God, because you see many people, Grace, they wonder, how do I study the word of God?
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Nitasoma neno kwa njia gani nielewe?
Mm.
Wengine wanasema nikijisomea sishiki, sielewi, but we are helping you to know how you can do it. Glory be to God.
Mm. Amen.
Na niseme kitu ambacho nilikuwa nimesema another time ni ya kwamba one of the best ways to study the Bible is to go step by step.
Mm. Yes.
Alright, wakati unachukua kitabu cha Biblia alafu unakifuatilia. You read from one chapter to the next one to the next, you finish that book.
Mm. Yes.
Kwa sababu Biblia vile imeandikwa, it is a progressive it has a progressive thought pattern.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri usome ukifuata ili uweze kuelewa vizuri.
Mm.
Kwa hivyo wakati mwingine watu hufungua tu Biblia, anafungua anasema anafungua na anapata kwa Zekaria.
Yeah.
Inasema that on that day there shall be judgment. Anasema sitaki hiyo, anafungua mahali pengine.
Mm.
Yeah, anaona blessings, anasema hapo ndipo nataka.
Yeah.
So if you study the Bible that way, you will never really understand the Bible.
Mm.
Kwa hivyo ukitaka kuelewa maandiko vizuri, chukua kitabu, soma step by step, umalize hicho kitabu, uelewe Mungu alikuwa anasema nini kutoka kwa hicho kitabu.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Nini? Na naambia nini hawa watu?
Glory be to God. Yes, alikuwa anawaambia nini?
Yes.
So we have been walking from chapter 1 Galatians, chapter 2, chapter 3, and now we are in chapter 4.
Yes. Mm. Yeah.
Na leo tunasoma from verse number 1 to verse number 7.
Yes. 7.
All right, if you have your Bible, please open it up.
Mm-hmm. Yeah.
Fungua ili tusome pamoja.
Mm-hmm. So that we are reading from NIV. The Bible says, what I am saying is that as long as the heir is a child, he is no different from a slave, although he owns the whole estate.
NIV, right? Right.
He is subject to guardians and trustees until the time set by his father.
Yeah.
So also, when we were children, we were in slavery under the basic principles of the world. But when the time had fully come, God sent his son, born of a woman, born under law, to redeem those under law, that we might receive the full rights of sons. Because you are sons, God sent the Spirit of his Son into our hearts, the Spirit who calls out, Abba, Father.
Yeah.
So you are no longer a slave, but a son.
Yes.
And since you are a son, God has made you also an heir.
Amen. Glory be to God.
Amen.
Amen.
Mm-hmm.
So this is a place where Paul ndiye ameandika kitabu cha Galatians na anatumia maneno mawili very important, child and son.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ili tuweze kuelewa zaidi, lazima tuchimbe kidogo tamaduni ya Wayahudi, the Jews, eh?
Yudi, uh-huh.
Na ukiangalia Wayahudi tamaduni yao walikuwa wanatenganisha watoto na sons.
Mm. Mm.
So kwa boma they had children and they had sons.
Yeah.
A son was somebody that was responsible enough ama mature enough to be given responsibility.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
A son was somebody that was considered mature enough ambaye angepewa majukumu ya boma.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo watoto walikuwa hawawezi aminika.
Mm.
Kwa hivyo Paul anaongea na hayo maneno. Anasema kuna watoto na kuna sons.
Mm.
Kwa hivyo anasema ya kwamba watoto si watu wa kuaminika, si watu ambao wanaweza pewa majukumu.
Mm-hmm. Yeah.
Na pia kwa mambo ya urithi ya wazazi walikuwa wanasubiri mtoto, especially now the boys, afike mahali ambapo atakuwa mature enough.
Yes. Mm. Mm.
Waangalie waone sasa huyu si mtoto tena, vile tumemuobserve, vile anaongea, vile anafanya mambo yake, we can entrust this son.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo unapata ya kwamba in the Jewish culture mzazi angeshikilia urithi hadi mtoto afike kiasi umri fulani ambao ataweza kumwaminia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo Paul hapa anasema ya kwamba sasa kwa mambo ya kiroho anasema Mungu wetu kwa sababu ni baba, Hata naye pia hudeal na sisi hivyo hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo anasema kwamba wakati mtu ameokoka, let's begin from verse number 1 going down, eh?
Yeah.
Anasema kwamba as long as you are a child, even though you are a heir, yeah, you are not different from a slave, although you own the whole estate.
Mm-hmm. Mm.
Hapa Paul anaongea mambo ya urithi wa kiroho.
Mm-hmm.
Anasema ya kwamba wakati tumeokoka kuna mambo ambayo Mungu ametuhifadhia.
Mm-hmm.
When you read Hebrews chapter 6, inasema ya kwamba kuna vitu ambazo zina accompany salvation. Maybe we can just look at that. Weka kidole chako hapo mpendwa mtazamaji, turuke pale Hebrews.
Mm-hmm. Hebrews.
Tunafanya Bible study, eh?
Yeah.
Kuna vitu ambazo zina accompany, zinafuatana na wokovu.
Yeah.
In Hebrews chapter 6, it talks about things that accompany salvation.
Mm.
So tusomee verse number 9, right?
9.
Yes.
Dear friends, even though we are talking this way, we really don't believe it applies to you.
Yes.
We are confident that you are meant for better things, things that come with salvation.
Yeah. Things that come with salvation.
Yes.
So there are things that come with salvation. Kuna vitu ambazo huja na wokovu. Kwa hivyo ukiokoka, maandiko anasema kuna vitu.
Mm.
Amen. We don't have time to dig into those things, eh?
Yeah.
Lakini maandiko anasema kuna vitu.
Mm.
Hallelujah.
Yeah.
Lakini ni summarize niseme there are blessings.
Mm-hmm.
Ama niseme there is an inheritance that follows salvation.
Mm.
Kwa hivyo hapa Paul anasema ya kwamba Mungu wetu Baba anatamani kutuaminia, alright, urithi wa kiroho, kutuaminia mambo ya kiroho.
Yeah.
Lakini anasema ya kwamba yeye huangalia kitu.
Mm-hmm.
God looks at children and sons.
Mm-hmm.
Anasema kwamba hata kama mtoto urithi wote ni wake, anasema ya kwamba huyo mtoto hana utofauti na slave.
Mm-hmm. Na slave. Mm-hmm.
Ataishi maisha ya, ni kama ni mtumwa kwa sababu hajafika mahali ambapo anaweza aminika. And I think this is very very important.
Mm. Mm-hmm.
Ukishaokoka, every blessing in Christ belongs to you.
Mm-hmm.
Hallelujah. But the manifestation, yes, depends on your maturity, how you walk with God.
Yeah.
So the blessings of God in Christ, they are already there. Ziko, hatuzitafuti. Lakini utarealize ya kwamba mtu akishaokoka, maisha yake hayabadilikangi immediately.
Yeah.
Yes.
Mm-hmm.
What happens is that God begins to manifest these things step by step.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ukiangalia hata neema ya Mungu, maandiko yanasema kwamba neema ya Mungu inaweza ongezeka. The grace of God can increase.
Mm.
Anasema peace and grace and peace be multiplied to you. Kwa hivyo unarealize ya kwamba hii mambo ya Mungu huwa tunaingizwa from one level to another.
To another.
Hata Wakorintho inatuambia kwamba mlango wa 3 mstari wa 18 inasema kwamba we are being changed and transformed from one glory to another, from glory to glory.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hivyo unarealize ya kwamba Mungu huwa anakuingiza katika urithi wako from one level to another, depending on your accountability, kulingana na vile unatembea na yeye.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo kile ambacho huzuia watu wasiweze kuingia mahali ambapo Mungu amewahifadhia ni kwa sababu they are not growing.
Mm-hmm.
Yes, hawakui.
Yeah, they're not growing. Uh-huh.
Yes. Kwa hivyo ukishaokoka, maandiko yanasema, I think this is also very important.
Mm.
Hapo umesoma kwa Hebrews, hebu chapter 5 verse number 12.
Yeah. Chapter 5.
Kwa hivyo Paul anasema kwamba kuna watoto na kuna wana.
Mm-hmm.
Anasema kwamba tofauti ni maturity, ukomavu. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu ambao ni wakomavu. Yes, hebu tusome Hebrews chapter 5 verse 12.
Verse 12. You have been believers so long now you ought to be teaching others.
Yeah. Alright, usikia hao ni watu wanaandikiwa, wanaambiwa kwamba nyinyi mumeokoka.
Mm.
By now mnafaa kuwa mnafundisha watu mambo ya kiroho.
Instead, you need someone to teach you again the basic things about God's word.
Ngoja kidogo hapo. So desire ya Mungu ni ya kwamba watu wakiokoka wafundishwe.
Mm. Mm-hmm.
Nakumbuka Yesu alisema Mathayo 28 akasema kwamba muende muwafundishe, muwafanye wawe disciples na muwafundishe. Kwa hivyo wakishafundishwa nao pia lazima wafundishe wengine.
Mm. Wengine.
So that is how the system of the kingdom of God works.
Mm.
You get saved, you are taught, and then you grow, you teach others.
Mm.
Then they grow, they teach others. That's how it's supposed to be.
Yeah. Mm.
That's how we increase.
Yeah.
That is how the church grows.
Mm.
When people are taught and they grow, they teach others. They grow, they teach others. Kwa hivyo hapo hawa watu wanaambiwa kwamba by now wanafaa kuwa wameanza kuelekeza wengi, lakini anawaambia ni kama wanahitaji kurudishwa kwa mambo ya kwanza ya Mungu.
Yeah, wengine. Back to basics. Yeah.
And it is unfortunate kama Mkristo anaweza kuwa ameokoka miaka mingi na bado haezi aminiwa hata kuelekeza wengine.
Mm-hmm.
Do you see that?
Yeah.
There are believers that today, even in the house of God, they cannot be entrusted to guide others.
Mm. Yeah.
Yes, na wamekuwa hapo kwa muda mrefu. Hebu endelea.
Yeah, Bible inasema you are like babies who need milk and cannot eat solid food.
Ninyi ni kama watoto ambao mnahitaji, yes, maziwa.
Mm-hmm. Milk. Mm-hmm.
Kwa hivyo kwa ufalme wa Mungu kuna maziwa na kuna solid food.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Paul anatumia tu, watu wanasema ni Paul aliandika hicho kitabu, acha tuamini ni yeye. Mtoto wakati amezaliwa, kawaida tu mtoto amezaliwa huwa anapewa maziwa kwanza.
Yeah.
Madaktari wanasema miezi 6 breast milk only. Kutoka pale anaanza kupewa chakula, vyakula hivi vingine. Anafika mahali mtoto anaweza pewa chakula ambacho ni kigumu, solid food. Kuna miaka mtoto anafika, unamwekea chakula chochote, mifupa, kila kitu kwa hapo, ajipange, kwa sababu amekomaa, anaweza deal nayo. Kwa hivyo Paul anasema kwamba kwa mambo ya kiroho ni hivyo hivyo.
Hivyo.
Kwa hivyo wakati umeokoka, unaanza na mambo yale kama ni maziwa, yale mambo simple simple ya kiroho, lakini unafaa ugraduate.
Yeah. Yeah.
That is the point. Watu wanafaa wagraduate wafike kwa vyakula vigumu. Hebu endelea hapo, Hebrews.
Yeah. Inasema, for someone who lives on milk is still an infant and doesn't know how to do what is right.
Yes. Yeah. Aha.
Solid food is for those who are mature, who through training have the skill to recognize the difference between right and wrong.
Yes. Haleluya. Anasema ya kwamba chakula kigumu ni cha wale ambao wamekomaa, ambao wamefundishwa, ama niseme wamejitrain. Yes, ama wametrainiwa, wamepitia training.
Yeah.
Kwa hivyo Paul anasema ya kwamba watu wakishaokoka lazima wajipeane chini ya training za kiroho. So when you go back to Galatians chapter 4, anasema kwamba even though a child, hata kama mtoto ni mrithi wa estate mzima, asipokomaa ataishi maisha kama slave.
Yes. Chapter 4. Yeah. So kuna mtu mkomavu kwa kiroho.
Yeah. Yes, kuna
Yeah, how can you know I'm a mature Christian? Ama that is a mature Christian.
utajuaje mtu amekomaa?
Uh-huh.
Kuna mambo kadhaa, but basically Yesu akasema hivi, tutajua watu kwa matunda yao.
Mm. Oh, mm-hmm.
We shall know them by their fruits. Kwa hivyo matendo yako ama mazao yako, matunda yatatuambia umefika wapi kiroho.
Yeah, true. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo vile unazungumza, vile unafanya mambo yako, vile unawaza.
Oh.
So we check at your fruits to know where you are.
Yeah.
Kwa hivyo kuna mtu unaweza ona vile anafanya mambo na vile ana behave kwa nyumba ya Mungu, hautamlaumu, ni level ambayo ako, ni level ambayo huyo mtu yuko.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kuna watu ambao tukiingia maombi, for example, tuseme we are just praying for 20 minutes, tunataka kushukuru Mungu.
Mm. Yeah.
Ya huyo mtu baada ya dakika 3 already amechoka. Baada ya dakika 4 huyo mtu in fact amesukumwa hadi mwisho. Kwa hivyo watu kama hao we don't blame them.
Yeah.
Ni vile tu ako level hiyo kwa mambo ya maombi.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba we need to grow.
Oh. Mm-hmm.
We need to grow. Yes.
So it doesn't matter how long umekaa kwa wokovu. Mm.
Lazima ujipime. You have to gauge yourself and see where you are.
Mm.
And how do you do that?
Mm.
When you read the word of God, unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia kujigauge.
Mm.
The word of God is a gauge.
Yeah.
Yes, itakusaidia kujipima, ujue mahali uko.
Yes.
Kwa hivyo wakati unasoma maandiko unajiuliza, je, nimefika hapa? Am I here?
Mm. Yes.
Am I wanting?
Yeah.
Where am I?
Mm-hmm.
Kwa mambo ya kiroho, for example, kwa mambo ya maombi, where am I? Kwa mambo ya fasting, how far have I gone?
Mm. Mm-hmm.
Kwa mambo ya kutoa, how far have I gone?
Yeah.
Kwa hivyo we need to challenge ourselves.
Mm.
Na Biblia inasema kwamba kuna watu ambao they receive the word of God but they don't mix it with faith.
Mm.
Kwa hivyo if you receive the word of God, put it to practice.
Yes. Yeah.
Put it to practice. Kila neno ambalo unapokea, whether umejisomea ama umefundishwa, lifanyishe kazi.
Mm.
Usipofanyisha neno kazi, utabaki pale pale. Kumbuka the parable of the sower.
Yeah.
Yeah.
Different seeds.
Kuna mbegu zilianguka wapi? Zingine zilianguka kwa barabara, zingine zikaanguka kwa miba, zingine zikaanguka kwa mawe, zingine kwa mchanga mzuri.
Yeah. Don't. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo ukisoma hiyo parable of the sower itakusaidia kuelewa ya kwamba watu wanapopokea neno la Mungu they don't produce the same.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na ukiangalia inakuelezea huyu kwa nini hakuproduce, huyu kwa nini hakuproduce, huyu kwa nini hakuproduce.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pengine nitaje tu hiyo group ya kwanza, wale ambao ilianguka kwa barabara.
Yeah. Mm. Yeah.
Biblia inasema ya kwamba ndege zilikuja zikaku.
Zikachukua.
Hawa ni watu ambao they receive the word of God and then they don't understand it.
Yeah.
Ndiyo Yesu alieleza.
Mm. Mm-hmm.
They don't understand it. So when they don't understand it, the devil comes and snatches the word from them.
And take away. Yeah.
The question I was asking myself another time, Grace, was, why should somebody receive the word of God and not understand it? Kwa nini mtu apokee neno na asielewe?
Yeah. Uh-huh. Na amekuwa kwa kanisa hiyo time.
What makes, yes, yani anapokea neno lakini halielewi, ashiki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And when I was doing a small research to understand why, I was doing just a small, I love doing a lot of research when I find some of these things.
Mm. Yeah.
So nikarealize ya kwamba one of the key issues za watu ambao husikia neno na hawaelewi, number one, it is lack of desire.
Mm.
They don't have a desire for the word.
Mm.
Yeah.
So even when they come to church, let me give you that an example.
Yes.
Hata wakuja church, they don't come expecting to receive anything.
Mm-hmm. Yeah.
Yani wanakuja tu kuattend.
Mm.
Yes. Kwa hivyo wao hawakujangi wakiwa na kiu na njaa ya kusikia kitu, ya kushika kitu.
Mm.
Hata wakati wanasoma maandiko, they don't read it to see anything.
Mm.
So utapata huyu ni mtu ambaye hana interest, Biblia inakuwa mbali, hata akiishika unapata huyo mtu ako absent minded. They are not really hungry. But when you are hungry and you have a desire for the word, oh my God, hallelujah, you'll be feeding on it.
Yeah, for the word. Mm-hmm. Yes.
You'll be chewing it as it comes. So kuna watu ambao ni kama wanapokea neno kwa mdomo, they don't chew it.
Mm. Mm-hmm.
Yeah? Kwa hivyo the devil picks it out of their mouth. But there are people, as they receive the word of God, they are chewing it.
Mm-hmm. Yeah.
They are swallowing it because they are hungry.
Mm-hmm. And it's helping them.
They desire. Inawasaidia. Na ile ingine ni kwa sababu these are the kind of people who have no value for spiritual things.
Mm.
They don't have a value.
Oh.
They don't value God. They don't value spiritual things.
Mm. Mm-hmm.
So they just want to stay where they are.
Yeah.
They don't value mambo ya kiroho. Kwa hivyo your value determines whether you'll be able to receive revelation.
Mm.
Kwa hivyo wakati watu wanapokea neno, Roho Mtakatifu anaangalia, anaona these people, they are not hungry.
Mm.
They don't value even what they are receiving.
Yeah.
Ndiposa kuna wakati maandiko anasema, Yesu akasema, huwezi chukua chakula.
Mm. Mm.
Yeah, huwezi chukua mkate wa watoto upatie umbwa.
Yeah.
Alright?
Mm.
That's a very deep revelation.
Very.
Anasema kwamba huwezi chukua vitu za dhamana upe watu ambao hawadhamini.
Mm.
Alright?
Mm.
Yes, that is what Jesus was meaning. Kwa hivyo hata Mungu wakati anafunulia watu mambo ya kiroho, akiona udhamini hii mambo hata kufunulia, ataachana na wewe.
Oh.
So when we look at your life, the fruits you produce, we can check your maturity.
Mm.
We can gauge your maturity where you are, how you talk, how you deal with people.
And no. Uh-huh. Yes.
We can just check how you respond to spiritual things.
Mm-hmm. Yeah.
Vile watu wana respond.
Yes.
Yes. Kwa hivyo response yako pia. How do you respond to spiritual things?
Mm-hmm. Wow, it's kind of sad kuona mtu ameokoka, amekaa kwa kanisa for many years, lakini bado they are not mature.
Yeah. Yeah.
Ama they are not able to be hungry for the word. Yani unaingia kanisa anasema, hey, the power, today it was so powerful.
Yeah. Powerful. What do you mean by powerful?
Lakini akifika kwa gate ukimuuliza, what did you learn?
Yes.
Hajui. That's why the Bible tells us to be doers of the word, hearers and doers.
Yeah. That is it. You are receiving the word of God with a desire to do it, with a desire to become what it says, with a desire, for it to challenge you.
Yes. Yeah. Mm.
So there are people that they don't really value, lakini they value other things.
Mm-hmm.
All right?
Mm.
So kuna wale maandiko yanasema mbegu zilianguka kwa miba. There are people that value other things than the things of God.
Mm. Yeah.
Huyo mtu ana value movie kuliko mambo ya Mungu. Huyo mtu ana value mpira, football, kuliko mambo ya Mungu.
Mm. Kwanza hiyo.
So huyo mtu anaweza cancel mambo ya kiroho aende kuona mpira.
Yeah. Mm-hmm.
Huyo mtu anaweza substitute mambo ya kiroho any day any time for things that are not very very spiritual. Kwa hivyo hawa ni watu ambao maandiko anasema ya kwamba, as they receive the word of God it is choked.
Mm.
Juu kuna vitu ambazo zina choke hilo neno.
Yeah.
Kuna vitu ambazo zinafanya hilo neno linakosa kuwa productive.
Productive.
Kwa hivyo we need to mature. Glory be to God.
Mm, amen.
Let's continue Galatians chapter 4. Hallelujah.
Yeah.
So hapo verse number 1 anasema ya kwamba even if everything belongs to you, so long as you are still a child, hizo vitu ambazo ni zako, maandiko anasema kwamba in verse number 2, hebu soma.
Mm. Mm-hmm. Yeah. He is subject to guardians and trustees until the time set by his father.
Do you know there are things that are being held by guardians and trustees?
Mm-hmm. Yeah.
One time I was asking the Lord, what do you mean by guardians and trustees?
Mm.
I was always reading this scripture. Nikajiuliza, guardians and trustees. So wakati unasoma neno, jiulize maswali.
Mm.
As you ask those questions, the Holy Spirit interprets.
Mm-hmm.
So I was asking myself, guardians and trustees, who are these people?
Mm. Mm-hmm. Ni nani? Ni kina nani?
Ni akina nani hawa guardians and trustees?
Yeah. Mm-hmm.
Hawa ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu
Yeah.
kuhifadhia, yes, Wakristo vitu ambazo zinafaa kuwa zao as they wait for them to mature.
Mm. Mm. Yeah.
And I got a lot of revelation about the guardians and the trustees, but I can just mention one group of guardians and trustees. One group is men and women of God, servants of God, pastors, wachungaji, watumishi wa Mungu.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
They are guardians and trustees.
Mm. Yeah.
So they have been given a mandate by God to guide the church. So utarealize ya kwamba as a man of God walks with people, He checks their maturity.
Mm-hmm. Yeah.
And as they grow, unapata kuna mambo anawa entrust.
Mm.
For example, let me give an example of leadership in the house of God.
Yeah. Mm.
So men and women of God, they're always checking, who can I entrust?
Mm-hmm. Mm.
Who can I? So if God had ordained you to be a leader in the church, then the pastors, yeah, the servants of God, au ndio guardians and custodians wa kukuangalia hadi ufike hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Guardians and trustees can also be non-believers. All right?
Mm. Mm.
It can be your CEO pale kazini.
Oh, okay.
Anaweza kuwa ni huyo boss wako pale kwa job.
Yeah.
These are guardians and trustees.
Mm.
People around us ambao we are under their authority. So guardians and trustees, these are people we are under their authority.
Mm. Yeah, authority. Mm.
Either at home, inaweza kuwa ni wazazi.
Mm.
In the house of God, it can be servants of God or church leaders.
Yeah. Mm.
In the marketplace, it can be our managers, our CEOs, our supervisors.
Yeah.
All right. So once you mature and you come to a place where God wants to take you to another level, for example, if you are just an employee and you're supposed to become a supervisor, God has ordained that for you.
Mm-hmm. Yeah.
Ukitembea na Mungu vizuri, ufike kiasi cha kwamba Mungu anaweza kuentrust na hiyo position.
Mm.
What God will do, he will cause you to have favor before your boss.
Mm-hmm. Before. Yeah.
So you'll be elevated. So read the Bible, you see that Joseph.
Yeah.
So the Bible says, it's very interesting when you read the Bible.
Mm.
Nilikuwa nasoma Psalms in 107 and nika realize ilikuwa inaeleza mambo ya Joseph.
Mm.
When you read from verse number 10 kuteremka, inaeleza, Biblia inasema ya kwamba that the word of God tested him and tried him until he was found ready.
Oh, okay. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hivyo alikaa prison ya hiyo journey ya kuuzwa, kuingia Egypt, kwenda kwa Potiphar's house, akapewa some responsibilities, akapimwa, akaona this man can really do this.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So akapewa some responsibilities, akapelekwa prison.
Mm-hmm.
So God was just preparing him. Wakati alipelekwa prison haku mess up. Kwenda prison akawekwa juu ya wale wengine.
Yeah, wengine.
So what was God doing? God was checking, testing, testing, testing.
Yeah. Mm-hmm.
So Mungu anafanyanga testing.
Naona umefika kuwa mature.
Yes, Mungu anafanya testing, testing.
Mm-hmm.
So where you are, whatever you have been taught to do, no matter how small it looks, either in the house of God, either at work, please desire to do it well, because it can be an exam for the next level.
Mm-hmm. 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 Yes. Mm. Yeah.
Kwa hivyo guardians and trustees nimesema inaweza kuwa ni wazazi nyumbani, inaweza kuwa ni wachungaji kwa nyumba ya Mungu ama viongozi wa kanisa, inaweza kuwa ni wale watu ambao wametuajiri.
Mm. Yeah.
So these are guardians and trustees.
Mm.
Kwa hivyo as you mature, God causes you to have favor before them. So the Bible says that I was reading yesterday the book of Acts, na nikaona mahali maandiko yanasema kwamba God caused Joseph to find favor before Pharaoh.
Mm. Mm.
So that is how he was elevated.
Yeah.
Kwa hivyo as you grow, God causes you to find favor.
Mm-hmm.
Glory be to the name of Jesus.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo I think this section hii yote from verse number 1 to verse number 7 anaongea kuhusu children and sons.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Anasema watu wakomae. And something else very powerful as I finish, in verse number 6 anasema ya kwamba we have been given the Holy Spirit.
Yeah.
Roho Mtakatifu amewekwa ndani yetu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia tuweze kukomaa, tuweze kumature.
Mm. Mm. Mm.
So we need to walk with the Holy Spirit.
Wow, this conversation is making me think about the story ya ule mwanampotevu. I don't know whether he was mature enough to ask for property. Mwenye anaenda akatumia huko nje. What do you think, Pastor?
Hakuwa ready. He was not ready.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, he was not ready, but he pushed the father, and the father gave him, and we see what happened.
Yeah. Yes.
So God uses these examples in the Bible to help us understand when somebody is not mature, is given some assignments at a mess up.
Mm. Mm.
So there are people that are messed up in the kingdom of God.
Yeah. Mm.
Na tunajiombea katika jina la Yesu that we will not mess up in Jesus' name.
Amen. Mm.
May God help us and have mercy.
Mm-hmm.
Amen.
Wow, thank you so much, Pastor, for sharing.
Amen.
We'll analyze ourselves and know whether we are mature Christians, and if we are not, what we can do.
Yeah.
Yeah, thank you so much for
Praise the Lord.
being part of discipleship class today. We've been doing the book of Galatians chapter 4 from verse 1 to 7, and you've seen that what is outstanding there, it's about maturity. As a Christian, you should analyze yourself and ask, am I mature? And if I'm not, what is happening? And you've been taught so as to know whether you're mature, it's according to your behaviors and how you react, especially with the word of God and the things of God. Thank you so much, our viewers, for always being part of our Tuesday's discussions from Lifestyle Tuesday to Discipleship. See you next time as we continue having such conversations that will help all of us live lives that honor the Lord, that helps us always to emulate Christ and also be followers of Jesus Christ. See you next time. Bye-bye.